Changamoto tulionayo hapa Isoso ni kuhusu shule. Watoto wetu wanatoka huku Isoso wanaenda kusoma shule ya Mwasanga. Mvua ikinyesha huwa wanashindwa kwenda shule, inabidi warudi, maana mafuriko yakijaa daraja halina usalama kwetu. Huwa watoto hawaendi shule, wanabaki nyumbani.
Kwa hiyo tunaomba sasa akiingia tu madarakani mheshimiwa mbunge, hatua ya kwanza tujengee daraja watoto waweze kupita vizuri, wapita njia ambao wanatoka Mbeya vijijini wapite vizuri njia. Lakini pia tuna haja kubwa sana watujengee shule ya msingi Isoso.
Ombi langu kuu kwa Dr. Tulia aliyefika mahali hapa mgeni rasmi, tunamuomba daraja hili la tunashindwa kivuko kwenda ng'ambo ya pili kwenda kata ya Nduguya. Tunahitaji daraja itengenezewe kwa sababu usafiri sisi hatuna. Tunahitaji Dr. Tulia fanya juhudi kubwa ya kuvuka kivuko chetu hiki cha mtaa wa Isoso kuelekea Mwasanga mtaa wa Nduguya. Tunahitaji.
Sasa leo hapa nimewasikia machifu wamezungumza, mgombea udiwani amezungumza, na pale kwenye simu yangu nazo barua ambazo wana Mwasanga mmeandika wana Isoso, na mimi nimewasikia, nimezisoma. Nimesikia hapa maombi mazito kabisa kuhusu uhitaji wa shule ya msingi ya Isoso. Sasa ndugu zangu wana Mwasanga, ndugu zangu wana Isoso, wakati ule tuliahidi maji, nitafika kwenye hiyo sekta nitasema. Wakati ule tuliahidi umeme na umekuja, lakini leo hapa nazungumzia sekta ya elimu kwanza. Kama tumeweza kuboresha shule yetu ya sekondari, kama tumeweza kuboresha shule yetu ya msingi, usiwe na wasiwasi, shule ya msingi Isoso itakuja hapa ukimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Hebu nione mikono, watu wanasema kipaumbele ni shule. Ndugu zangu wana Isoso, msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Wana Isoso tumo, wana Mwasanga tumo. CCM oye! Sasa mbunge wa kujiongeza, hebu sema kujiongeza. Maana hapa kwenye elimu, miundombinu Dr. Samia kaleta, madarasa Dr. Samia, madawati Dr. Samia, mbunge wa kujiongeza. Huku kwenye mitaa yetu kuna watoto wanaotoka familia ambazo hawajiwezi. Ninyi mnafahamu tangu mliponichagua tumekuwa tukiwahudumia watoto hao. Tunawapa madaftari, tunawapa nguo za shule, wanaenda kukutana na madawati, wanaenda kukutana na madarasa bora kabisa aliyotuletea Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kazi hiyo ndugu zangu wana Isoso, kazi hiyo ndugu zangu wana Mwasanga itaendelea. Tutaendelea kugawa vifaa vya shule kwa watoto wanaotoka familia ambazo hazijiwezi. CCM oye! CCM oye! Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa ndugu zangu? Mitaa yote hii na mimi huwa napita humo humo, au hamnioni? Sinapita humo humo. Kwa hiyo na mimi changamoto hizo ninazifahamu. Kwa hivyo hapa imetajwa daraja, na mimi mwenyewe nimepita hapo hapo, na huwa napita hapo hapo. Sasa naona lile daraja lilianza kujengwa alafu limebomoka. Msiwe na wasiwasi, sisi CCM ndio tuliojipanga kwa ajili ya kazi hiyo. Na ninyi mkumbuke daraja letu hili la Isoso hapa ni daraja dogo ukilinganisha na lile lililokuwa linaua watu wetu linalotuunganisha kule mbele na Mwakibete. Si mnalikumbuka? Lakini sasa hivi si tunapita pale vizuri. Bilioni 1.4 zimeingia pale. Manake ni nini? Ah, jamani, lile daraja si tuliahidi 2020? Si limejengwa, mmeliona? Sasa leo tukisema hivi, umchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura za heshima, umchague na atakayekuwa anamkumbusha Tulia aliyetulia Uyole, umchague pia na brandi ambaye kila siku anaye atakuwa ananisumbua kwa simu. Ni kwa sababu tunao uhakika kwamba ninyi wana Isoso, wana Mwasanga mpo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.